E bana, mimi nipo zangu na Dula Heavyweight, na kama ambavyo nilikujuza siku ya jana na tunaendelea kukujuza kila kunapoitwa leo kuwa zetu updates kwa hivi sasa ni kwenye anga la usajili, na mambo yamekuwa mengi kweli kweli. Kila kunapokucha mchezaji au wachezaji wanahusishwa na vilabu vya hapa nchini kwetu Tanzania, na unafahamu kuwa ligi inaelekea ukingoni, dirisha kubwa hila hapo linafunguliwa kwa wachezaji kupewa thank you na welcome zitakuwa nyingi sana. Tupo na Heavyweight. Kwanza nijue hali yako iko vipi kaka Dula?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Mambo yanaenda vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam. Wanasema tupo mubashara. Kuna jina nimelisoma kwenye magazeti siku ya leo, siku ya jana na vituo mbalimbali vya redio nimesikia likisikika. Huyu mchezaji ni Mkongo, kama unavyojua raia wa Kongo wamekuwa wakipata sana fursa hapa katika ligi yetu ya Tanzania. Anaitwa Ange Basiala. Nataka utupitishe kidogo tumjue ni mchezaji wa aina gani, maana naona za ndani ni Simba Sports wanamnyapia nyapia sana huyu mchezaji.
Yeah, of course. Unajua kwanza ameshawahi pia kuhusishwa na Yanga ya Ageba Siala Amongo ameshawahi kuhusishwa na Yanga pia.
Na Yanga
Na nafikiri ni mchezaji ambaye ana career yake ni ya muda mrefu, manake ameanza kucheza soka muda mrefu na ameanza kuonyesha uwezo wake muda mrefu sana. Kwa hiyo ili niweze kusimplify, kwa sababu mimi nimekuwa nikipenda sana kuelezea kuanzia mchezaji anavyotoka na vitu vingi na nini na nini, details nyingi.
detail nyingi sana
Sasa kwa sababu mchezaji ana details nyingi sana, nitakachokifanya mimi nitaweza kuwaambia au kuwapa picha watu kwa kusummarize zile details zake, kuyaweka katika mambo tofauti tofauti. Of course mambo kama matano sita hivi ya ambayo mimi nitaelezea hapa kuhusiana na huyu mchezaji, ambayo hayo mambo matano sita sana sana ni matano yatawafanya wao waweze kumjua zaidi kwa kina mchezaji huyu. Kwa hiyo tutaanza jambo moja baada ya jingine. Alafu kupitia hayo mambo automatically watakuwa washamjua career yake kila kitu wa aina gani, pasi na shaka.
ni mchezaji wa aina gani?
Naamini hivyo.
Tupeleke moja kwa moja tuanze kumfahamu historia yake ya kisoka, career yake. Tunafahamu wachezaji wa Kongo waliopita katika ligi ya Tanzania wamekuwa ni wachezaji muhimu kwelikweli, hususan wa kutegemewa katika vikosi vya Simba Sports pamoja na Young Africans. Tupitishe tumjue kwa kina.
Of course kwanza kabisa ni mchezaji kama ulivyosema, raia wa Kongo, umri wake ni miaka 26, kwa sasa anacheza katika kikosi cha AS Maniema Union na nafasi anayocheza ni kiungo mshambuliaji wa wakati.
Naam.
Na labda nikwambie tu amecheza AS Maniema Union kwa muda mrefu.
Okay.
Umeelewa? Maana yake amesajiliwa AS Maniema Union mwaka 2017 18 na klabu yake ya kwanza kucheza kwenye career yake ya soka ilikuwa ni mwaka 2015 16, klabu moja inaitwa Dolphin Noir.
Du.
Hiyo ni kwa Kifaransa, lakini kwa Kiingereza ni Black Dolphin.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndo klabu yake ya kwanza hiyo. Na kama alivyokuambia nita summarize hii transfer, sababu imagine uanze kuongelea matukio kuanzia mwaka 2015 mpaka 2025, unazungumzia miaka 10, unaelewa eh?
15. Kipindi cha masaa matatu.
Na kwa jinsi ambavyo mimi nimekuwa nikidadavua, of course unaweza tukajikuta watu wanasikiliza mpaka wanachoka.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mwisho wa siku nitaweka katika mambo takriban matano ambayo nikikutajia kuhusiana na huyu mchezaji unaweza ukamjua kwa kina.
Okay.
Kwanza kabisa tunaanza mwaka 2016 ambapo alikuwa miongoni mwa nyota 20 ambao waliunda kikosi cha vijana cha DR Congo ambacho kilicheza michezo ya COSAFA chini ya umri wa miaka 23 pale nchini South Africa. Alikuwa katika sehemu ya kikosi, umenielewa? Ya, na alikuwa yeye sambamba na wachezaji wengine kadha wa kadha akiwemo Shadrack Muzungu Lukombe, nafikiri watu wanamjua. Ya, akiwemo mtu kama Glody Kikwama Mujinga, kuna mshikaji mwingine anaitwa Jonathan Ifaso Ifunga ambaye alishawahi kucheza pale Al Hilal, pamoja na Ernest Luzolo Sita, Shadrack Boka na wengine wengi sana walikuwa kwenye kikosi. Takriban nyota 20 na yeye akiwemo, umeelewa? Na by the way, michezo ile ilichezwa kati ya mwezi Desemba ya 7 mpaka Desemba 16 na DR Congo alifanikiwa kufika mpaka hatua ya walishika nafasi ya tatu by the way, walishika nafasi ya tatu kwenye ile michuano, na ushiriki wao ulikuja baada ya timu ya taifa ya Rwanda ambao ndo walikuwa washiriki kuandika barua ya kutoshiriki. Kwa hiyo na walivyoandika barua ya kutoshiriki kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao, DR Congo akapewa hiyo nafasi na jamaa ndo aliweza kuwa miongoni mwa hiyo kikosi. Na michezo hiyo Zambia nafikiri ndo alikuwa mabingwa, na hao Zambia ndo waliweza kumtoa DR Congo kwenye hatua ya nusu fainali ya ile michuano ambayo ikawapelekea wao kucheza katika position ya mshindi wa tatu, wakapata medal ile ya mshindi wa tatu.
Kwa hiyo jamaa yupo na ana medali yake ya mshindi wa tatu wa COSAFA chini ya umri wa miaka 23. Kipindi hicho anacheza katika kikosi cha Dolphin Noise mwaka 2015 16, ukiwa ndo msimu wake wa kwanza kwenye senior career. Sio, unaelewa?
Nakupata vizuri.
Hilo ni jambo la muhimu sana. Nafikiri nimekupa picha kuhusiana na career yake kidogo ya mwanzo. Lakini jambo la pili, huyu jamaa amefanya debut yake katika mchezo katika ngazi ya kimataifa. Tunazungumzia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya preliminary. Umeelewa? Ilikuwa ni ya mwanzo kabisa.
Kwa ya mwanzo kabisa.
Unazungumzia hiyo ilikuwa ni Februari 10 ya mwaka 2018 dhidi ya Manga Sports. Aliweza kufunga bao katika debut yake katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Manga Sports, manake wa kufuzu preliminary, hatua ya kwanza kabisa dhidi ya Manga Sports ilikuwa kama dakika 84, na hilo bao lilitokana na rebound ya mpira ambao ulipigwa na Tuisila Kisinda, nafikiri watu wanamjua, na jamaa kuweza kumalizia. Umeelewa? Ushindi ule ulikuwa na maana kubwa kwa sababu by the way uliwasaidia wao kuweza kuprogress kwenda hatua ya first round, kwa sababu mechi inayofuatia walienda kutoa sare ya bao 1-1, kwa sababu hii mechi ilichezwa katika dimba la Henry Silvers pale nchini Gabon, kwa sababu hii Manga Sports ni ya nchini Gabon. Walivyokwenda katika mechi ya marudiano ambayo ilifanyika pale Joseph Kabila, mji wa Kindu, ambapo ndio inapatikana hii AS Maniema Union, mechi iliisha kwa sare ya bao 1-1 na wakaenda kwenye hatua inayofuata ya first round wakakutana na USM Alger. Manake wangemtoa yule USM Alger pengine ndo wangeenda makundi, lakini kwa bahati mbaya safari yao ikaishia hapo, kwa sababu mechi ya kwanza ambayo ilifanyika pale Joseph Kabila waliweza kutoka sare ya mabao 2-2, manake AS Maniema ndo walikuwa nyumbani. Mabao hayo ya AS Maniema wakifungwa na Cesar Lobi Manzoki, nafikiri watu wanamjua, pamoja na Mpiana Moses Platini ambaye amewahi kucheza Tanzania akiwa na kikosi cha Azam FC. Umeelewa? Yeah, na mechi ya marudiano wakatoka sare ya bao 1-1 nchini Algeria, na aggregate kikanuni wakawa wameondoshwa kwenye mashindano. Umeelewa? Yeah, kwa hiyo jamaa alikuwa anaunda eneo la safu ya ushambuliaji yeye pamoja na Cesar Lobi Manzoki, Tuisila Kisinda pamoja na kuna mwamba mmoja anaitwa Mumbere Mbusi. Majina ya Kikongomani, umeelewa? Of course hiyo ndio ilikuwa ni attacking play ya timu ya AS Maniema kwa kipindi kile.
Kongole.
Umeelewa? Yes, na alikuwa miongoni mwa sehemu ya kikosi, na mind you alijiunga na AS Maniema Union msimu wa 2017 18, umeelewa?
18.
Kwa hiyo nakupa tu picha kwamba kama aliweza kufunga goli kwenye debut yake katika mchezo wa kimataifa, inakupa picha kwamba huyu jamani ni hatari.
Hatari.
Lakini jambo la tatu ni kwamba huyu jamaa alisaidia timu ya AS Maniema Union kuweza kutoa taji la Coupe du Congo, manake Congo Cup, katika msimu wake wa pili tu akiwa na miamba hiyo ya Kindu. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 2019 ambapo waliweza kutoka sare kwanza katika huo mchezo dhidi ya FC Rennes ambao ulifanyika pale katika dimba la Stade de la Matisse Penteconte. Aliweza kucheza by the way kwenye huo mchezo, alitoka sare ya bao 1-1. Na huo mchezo magoli yakifungwa na Moseli Mongali ambaye kwa upande wa AS Maniema dakika 35 tu, kisha bao la kusawazisha la FC Rennes likifungwa na David Molinga Ndama Falcao robo saa la mwisho kabla ya mchezo kumalizika. Watu nafikiri wanamjua pia.
Wanamjua vizuri Molinga.
Umeelewa? Mzigo ukaenda kwenye mikwaju ya penalty na hatimaye AS Maniema wakaweza kutoa taji lile. Jamaa pia alikuwepo kwenye eneo la safu ya ushambuliaji, yeye pamoja na Mpiana Moses Platini. Umeelewa? Walikuwa wakiunda lile eneo la ushambuliaji pale na walikuwa wana perform vizuri sana.
Okay.
Umeelewa? Lakini vile vile ushindi ile, by the way ile kombe lilikuwa ni kombe lao la tatu kihistoria, maanake toka wameanza kuchukua kombe la kwanza mwaka 2007, wakachukua tena 2017, afu wakaja kuchukua tena 2019.
Okay.
Na michezo yote ya Congo Cup walicheza vizuri tu na ile Congo Cup walivyochukua ikawa imewasaidia wao kuweza kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kombe la shirikisho kwa mara nyingine tena. Lakini safari yao by the way haikwenda vizuri kwa sababu hatua yao ya kwanza tu wanakutana na Lambele AC ya nchini Gabon, pia wakatolewa kwa aggregate. Aggregate ilitai, manake mechi zote mbili zilienda 1-1, lakini walifanikiwa kutolewa kwa mikwaju ya penalty. Safari yao ikawa imeishia hapo, umeelewa? Lakini by the way alikuwa na performance nzuri, umeelewa? Ya, nimekutajia pia kuwasaidia kuchukua Congo Cup. Tunakuja swala la nne. Ndio bwana. Yes.
Tena kwenye jambo la nne.
Yes, kwenye jambo la nne hapo naweza nikaliweka hivi. Huyu jamaa ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kupiga mipira ya free kick. Sio, unanielewa eh?
Okay.
Ni mbadi sana kwenye hilo eneo, na free kick zake sio tu kwenye kufunga, lakini pia zinaweza zikaleta madhara, na nitakudadavulia baadhi ya free kick. Of course nitaanza na free kick yake ya kwanza kwenye senior career yake ambayo alipiga Machi 12 ya mwaka 2020. Umeelewa? By the way ilikuwa ni birthday yake, ukazaliwa Machi 12 ya mwaka 2000 na maanisha Machi 12 ya mwaka 1997.
Okay.
Kitu kama hiyo, no, 98, kwa sababu ana miaka 26. Na hiyo mechi ilikuwa ni dhidi ya CS Don Bosco na kuisaidia timu yake kuweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Akaja akarudia tena balaa hii jingine kwa kufunga mpira kwa mkwaju wa free kick dhidi ya TP Mazembe katika mchezo ambao ulifanyika Mei 26 ya mwaka 2024. Umeelewa, na kuisaidia timu yake ya AS Maniema Union kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini pia alikuja kufanya attempt ya free kick katika mchezo wa CAF Champions League. Maanake walifuzu CAF Champions League msimu uliopita. Aliweza kufanya attempt ya mchezo wa CAF Champions katika mchezo wa CAF Champions League dhidi ya AS FAR Rabat, na goalkeeper bahati mbaya El Mehdi Benabid aliweza kuisave ile na pengine ingeweza kuwa bao. Kwa sababu nimekutajia ni mkali wa free kick. Unajua sio kila free kick lazima iingie golini, lakini muda mwingine kipa anaweza akafanya exceptional save na kufanya akadeny. Lakini nikakwambia pia free kick zake zimekuwa zina madhara sio tu kwenye kufunga, lakini muda mwingine zimekuwa zikisababisha mabao. Kwa mfano aliwahi kufunga bao, aliwahi kutoa assist kwa mpira wa set play katika mchezo dhidi ya CS Don Bosco ambao wamekuwa akiwanyanyasa sana. Mchezo huu ambao ulifanyika Machi 10 ya mwaka 2024, aliweza kupiga indirect free kick na of course bao likifungwa na Lupini Deomesi. Lakini vile vile akaja akarudia tena dhidi ya hawa hawa CS Don Bosco ambao mchezo ulifanyika tarehe 25 April mwaka huu, akipiga kwa mpira wa kona, lakini na goli likifungwa na Jephte Kitambala. Sio unanielewa. Lakini vile vile tukirudi katika qualification kabla hawajaingia hatua yao ya makundi kwa mara ya kwanza kwenye historia yao, umeelewa, walicheza dhidi ya Petro de Luanda, walimuondosha Petro de Luanda. Nafikiri unafuatilia huo mchezo. Kwanza alifunga bao, lakini jambo la pili aliweza kuassist. No, siwezi nikasema kuassist, lakini alipiga mpira wa kona ambao ile kona ilisababisha upatikanaji wa bao. Of course bao likifungwa na Christian Kaboko Panzi, na lilikuwa ndi bao la ushindi kwa sababu waliweza kushinda kwa mabao 2-1 pale katika uwanja wao wa nyumbani wa Joseph Kabila na kwenda kutoa sare ya bila mabao kule Angola na kuweza kuprogress kwenye hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza kwenye historia yao, ikiwa ndo mara yao ya kwanza pia wanashiriki.
Wanashiriki.
Umeelewa? Nafikiri umeona performance yake. Yaani kafunga bao na ametengeneza kona ambayo iliweza kusababisha bao, kwa sababu before iliguswa lakini baadaye ikatumika kwa sababu imeua assist, lakini maybe ingekuwa kona ya moja kwa moja ambayo imezalisha bao ingekuwa ni assist. Kwa hiyo jambo la nne ni kwamba huyu mchezaji kama atasajiliwa na Simba, maana yake ni kwamba atakuja kuongeza makali sana kwenye eneo la kutumia mipira ya kufa. Maana yake wale ma dead ball specialist watazidi kuongezeka kwenye kikosi cha mnyama Simba Sports Club. Ndo maana nikataja katika hili swala na nimeweka matukio yake yote ambayo amewahi kuyafanya Afrika. Yako mengi by the way, lakini nimejaribu kudadavua baadhi ili mtu aweze kupata picha kwa ukubwa wake kwamba huyu jamaa ni hatari kiasi gani linapokuja swala la mipira ya aina hiyo. Unaelewa? Ya, lakini jambo la mwisho ni kujua takwimu zake kwa ufupi, especially msimu ambao amewahi kufanya vizuri zaidi. Umeelewa? Mwaka 2024, maana yake msimu wa 2023-24, huyu jamaa aliweza kufunga mabao 6. Maana yake alimaliza akiwa kinara namba 2 kwenye ufungaji katika klabu yake, nyuma ya Jephte Kitambala ambaye ndo alikuwa na mabao 8, ndo top scorer wa klabu yake. Lakini vile vile alikuwa ndo kinara wa utoaji wa pasi za mwisho katika assists katika michezo ya Championship Playoffs, michezo ile ya kuwania ubingwa. Yeye ndo alimaliza akiwa kinara wa assist kwenye grupu ya mabingwa, kuna Mazembe humo, kuna nani. Yeah, kwa hiyo na kuweza kutambuliwa hivyo kwamba ni mchezaji mwenye threat kiasi gani. Alicontribute zaidi ya mabao 11 kwa sababu alimaliza na assist 5 pamoja na mabao 6, si umenielewa? Na jambo ambalo lilifanya pia ku attract interest ya vilabu vingine tofauti tofauti, na miongoni mwa vilabu nilitaja Yanga, lakini vile vile Kaizer Chiefs ilituma mpaka head of scout, chief of scout wao katika mchezo dhidi walocheza AS Maniema dhidi ya Mamelodi Sundowns. Unaelewa, katika ligi ya mabingwa barani Afrika kulikuwa kuna scout wa Chiefs ambao anaitwa Sembokesi Maliwa, alikuwepo, alihudhuria ule mchezo kwa ajili ya kuangalia uwezo wa mchezaji huo na kuonyesha na kujaribu kufanyaje kumsajili. Ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa, umeelewa, by the way, ana kipaji kikubwa na Kwa upande wangu mimi nilivyoona tetesi za yeye kuhusishwa na Simba sikushangaa sana, sababu by the way pia ameshawahi kuhusishwa na klabu ya Yanga. Na kwa kifupi sana kupitia hayo mambo matano, nafikiri watu wamepata picha, kwa sababu nimetaja kuanzia mwaka 2015 mpaka tunavyozungumzia yeye mpaka 2025 hivi na katikati hapa, na nimeisummarize haraka haraka ili watu wasiumie sana kumjua kwa undani, kwa sababu wanaweza wakajikuta sasa unawaelezea mpaka vitu vingine vinawapotea.
Mpaka 25. Miaka 10 umeisamalize leo. Leo kishua sana leo. Kabisa.
Umeelewa?
Mambo ya technical yasiwe mengi sana.
Ya ya kwa hiyo ni mchezaji fulani hivyo, ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kukokota mipira, ana uwezo mzuri wa kupiga mashuti, anapiga mashuti vizuri sana, ana work rate. Maana yake work rate watu wengine wanashindwa kuelewa, yani uwezo wake wa kupambanaji uwanjani, anaweza akacheza kwa nguvu ile ile ndani ya dakika 90 pasina kuchoka na akaperform katika kiwango kikubwa sana.
Uwanjani. Okay.
Ni bonge moja la mchezaji anaitwa Ange Basiala Amongo
Ange Basiala Amongo.
wa miaka 26, umenielewa? Ya, na uzuri ana uzoefu samani, ana uzoefu kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu amefanya debut yake mwaka 2018 huko kama alivyokuambia. Na fikiria, imagine Manyema wamepita wachezaji chungu mzima pale mpaka kina Cesar Manzoki, Max Nzengeli, si umeelewa?
Ngeli pale
Wengi tu, lakini hawajawahi kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika.
barani Afrika
Unaelewa? Lakini chini ya huyu jamaa sio tu ligi ya mabingwa, sababu ligi ya mabingwa kuingia mpaka uchukue ubingwa au umalize nafasi ya pili. Hata kwenye shirikisho tu kuingia hatua ya makundi hawajawahi.
hawajawahi.
Sasa imagine huyu jamaa ameiongoza AS Maniema kuwatoa Petro de Luanda
Timu kutoka Angola huko.
kutoka Angola, na ni dominant kwenye ile michuano, imefanya vizuri sana mpaka kuingia hatua ya makundi. Imagine hiyo nguvu, sio jambo dogo, na wameperform vizuri.
Sio jambo dogo.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona zile boxi ambazo Simba wanazihitaji wanaweza wakazipata kwa huyu mchezaji, kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye michuano kimataifa manake tayari ana uzoefu nayo kiasi fulani. Lakini vile vile ni mchezaji ambaye ameprove kwamba ana uwezo wa kuperform vizuri katika mechi kubwa. Kama unaweza kuwafunga timu kama TP Mazembe tena kwa mkwaju wa free kick, miongoni mwa timu kubwa na kongwe pale katika nchi ya DRC. Unaweza kufunga magoli mengi kwenye klabu yako, unaweza kutoa assist nyingi, unacheza kwenye namba 10, basi si mbaya, ni mchezaji mzuri sana. Ya, ni mchezaji mzuri.
Huyo ni Heavyweight Dula. Kama yeye kasema ni mchezaji mzuri, nipinge mimi Asanani. Tusubiri tu kuiona welcome yake ndani ya kikosi cha Simba Sports. Endelea kutufuatilia ili upate mengi mazuri kutokea hapa tunapokutayarisha.